14 mstari wa 6. Hilo ndio neno letu la msingi kwenye maadhimisho haya. Somaji anisomee Warumi 14 mstari wa 6.
Hey, hey.
Warumi 14 mstari wa 6.
Warumi 14 mstari wa 6 inasema, yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana, asherehekeaye siku huisherekea kwa Bwana, afanyaye sikukuu anaifanya kwa Bwana. Kichwa cha ujumbe: muasisi wa sherehe na maadhimisho ni Mungu. Muasisi wa sherehe na maadhimisho ni Mungu. Lazima tujikumbushe jambo hili tena na tena. Sherehe zinafanywa kila mahali. Sherehe zinaweza kutumiwa vibaya au vizuri, lakini inabaki pale pale. Muasisi wa sherehe na maadhimisho ni Mungu. Ni kama sisi ametupa uhai, tunaweza kuutumia vizuri ama vibaya, lakini haikanushiki. Muasisi wa maisha yetu ni Mungu. Na muasisi wa sherehe na maadhimisho ni Mungu. Haijalishi kama watu wanatumia vibaya wengine, lakini sisi ndani ya Mungu leo tutajikumbusha tena ya kwamba ndiye muasisi wa sherehe na maadhimisho. Anasema yeye aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Sema kwa Bwana. Sema kwa Bwana. Kwa muda huu tutaangalia misingi michache ya sherehe na maadhimisho ambayo Mungu aliyakusudia, ambayo Mungu aliyakusudia. Msomaji nisomee tena Kumbukumbu la Torati mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 16. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 15.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na ule mstari wa 15. Siku saba mfanyie sikukuu Bwana.
Mungu anawaagiza siku saba mfanyie sikukuu. Mwagizaji wa sikukuu, mwagizaji wa maadhimisho, mwagizaji wa sherehe ni Mungu. Sema Mungu. Anasema nifanyie sikukuu. Endelea.
Mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako
Na kule anasema aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Na hapa anasema mfanyie Bwana sikukuu. Ehe.
mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Uwe kwenye kufurahi. Kagua tena tabasamu. Bwana ameagiza sherehe, ameagiza sikukuu, ameagiza maadhimisho, anasema uwe kwenye kufurahi kabisa. Ukiona uso haueleweki, huwa hauendani na maadhimisho. Bwana asifiwe. Mstari wa 16.
Mstari wa 16, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako Mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Niongee baadhi ya misingi michache ya sherehe na maadhimisho. Mwasisi ni Mungu. Niongelee baadhi ya misingi michache ya maadhimisho ya sherehe sawasawa na neno la Bwana. Moja, mlengwa wa maadhimisho ni Mungu. Mlengwa wa maadhimisho haya ya miaka 85 ya TAG, wala sio kanisa la TAG, wala sio sisi waazimishaji. Mlengwa, focus ni Mungu. Sema ni Mungu. Unapofanya sherehe, unapoazimisha, mlengwa wa hizo sherehe, mlengwa wa hayo maadhimisho sio wewe mwazimishaji, ni Mungu. Sema Mungu. Na nitakwambia kwa nini. Bwana asifiwe. Anasema yeye aazimishaye siku aiazimisha kwa Bwana. Tunapoazimisha na kusherehekea, watu wengine wanajisahau, wanabakia tu kwenye sherehe, hawamkumbuki mwasisi wa maadhimisho, hawamkumbuki aliyeanzisha sherehe na maadhimisho. Wanajifungia wenyewe kwenye sherehe zao, wanamweka Mungu pembeni. Hapana, Mungu ndiye mlengwa wa sherehe na maadhimisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anawaambia wana wa Israeli, mara tatu mtafanya sherehe. Iko sherehe leo tunaita Pasaka, iko sherehe leo tunaita Pentekoste, iko sherehe ambayo hii haitiliwi nani sana, lakini sherehe ya vibanda. Mara tatu aliwaambia wafanye sherehe, wao washangilie, na akawaagiza zinapofanyika sherehe hizo wasitokee mbele zake mikono mitupu. La kwanza, asubuhi ya leo ukifanya sherehe, iwe ya birthday, iwe harusi, iwe maadhimisho ya aina yoyote, mlengwa ni Mungu. Sema mlengwa ni Mungu. Mlengwa, focus ni Mungu. Bwana asifiwe. Ukijifanya wewe ndio mlengwa mwenye hiyo sherehe, umekosea. Hujajua msingi wa sherehe na maadhimisho. Mlengwa ni Mungu. Na nitakuelekeza mambo ya kufanya yanayohusiana na kusababisha Mungu ajue kwamba yeye ndiye mlengwa. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Ehe. Watu wanafanya birthday, lakini Mungu hayupo kabisa kwenye hiyo sherehe, kwenye hilo tukio. Lakini leo nitakupa maelekezo. Msingi wa kwanza, Mungu alikuwa anataka tunapofanya sherehe mlengwa awe ni yeye, kwa sababu sherehe ina sababu. Nilialikwa kwenye sherehe moja na mchungaji mmoja, anatimiza miaka 70 ya maisha yake, lakini anatimiza pia miaka 33 kwenye ndoa, anatimiza miaka 33 kwenye huduma. Sasa anaposherekea miaka hii, miaka 33 kwenye huduma, mlengwa sio yeye. Tulishangilia pale, tulirukaruka pale, tulikula chumchum pale, lakini mlengwa wa yale maadhimisho na sherehe ni nani? Ni Mungu. Huyu mtu anakumbuka miaka 70 iliyopita, kuna watu nilizaliwa nao, kuna watu nilikuwa nao. Katika hii miaka 70 nina orodha hii hapa, hawa wamekufa, hawa wamepata changamoto, wengine wameumwa, wengine wamepoza, lakini mimi bado niko fit. Mungu bado yuko upande wangu. Nina miaka 70 leo. Kwenye huduma amekutana na changamoto, aliwahi kupata ajali ya ajabu, akavunjika vunjika, akapelekwa hospitali, Mungu akamtengeneza, akamponya kabisa.
Anapokumbuka miaka 70, swala sio yeye, ni yule aliyemvusha mpaka miaka 70. Ni yule aliyemvusha kwenye huduma. Ni yule aliyekupitisha wakati unakuta ajali barabarani, unakuta wengine wamekwama, wewe uko mahali fulani, unasema huyu ni Mungu. Lazima nishangilie, nimfurahie, nimtukuze yeye aliye hai. Haleluya. Hayo ndio malengo ya maadhimisho. Kwa nini tunaadhimisha miaka 85? Tunakumbuka kanisa lilianza Igale na Paul Day. Mzungu ametoka Marekani akaanza Igale, uko ndani ndani kijijini. Mungu ametembea na hilo kanisa, amekwenda nalo mpaka anakutana na Mtweve, Mchungaji Mtweve. Bwana asifiwe. Limekata kona milima mabonde, limekwenda mchungaji Geoffrey. Lakini kutokea miaka 85 Igale, Mungu ametembea nalo akasema, napoenda nitamkuta Pastor Mtweve, nitamkuta Victor, nitamkuta Geoffrey, nitamkuta Santos, atakukuta na wewe. Ndio maana tuko hapa. Hatuangalii tu ile 85. Mungu amenifanya na mimi kuwa mdau ndani ya miaka 85. Kwa hiyo sikumbuki habari za Paul Day tu, nasema asante Mungu kwa Paul Day, asante kwa TAG, lakini na mimi nimo. Haleluya. Msema na mimi nimo. Kuna wimbo anaimbaga nasikiaga, na mimi nimo, na mimi nimo, na mimi nimo. Msema na mimi nimo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ya maadhimisho. Unaposherehekea birthday unakuta mtu hana mpango na Mungu, yuko tu na keki zake na sherehe zake na shangwe zake. Je, mlengwa na nafasi gani kwenye shughuli yako? Hebu muulize jirani yako, mlengwa na nafasi gani kwenye shughuli yako? Zitakumbukwa keki, zitakumbukwa madikodiko, mambo yote ya muhimu yatakumbukwa, lakini mlengwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alianzisha sherehe na maadhimisho? Jambo la pili, kwanza lazima umtambue mlengwa ni Mungu, sio wewe mwenye sherehe. Haleluya. Unaazimisha miaka 20 ya ndoa, mlengwa ni nani? Kwa nini unaazimisha miaka 20 ya ndoa? Unaangalia, tulianzaga ndoa 200, zingine zimepata basti, zingine zimepata pancha, zingine ringi zimeanguka, zingine, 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 lakini wewe umo. Unasema nitafanya maadhimisho kumwambia Mungu asante. Na wakati namwambia Mungu asante, sitafanya peke yangu. Katikati ya kusanyiko tumshangilie Mungu, tumtukuze Mungu. Maana anasema furahini na wafurahie mbele za Bwana. Haleluya. Kutoka 12. Jambo la pili lililomfanya Mungu ayape kipaumbele maadhimisho na sherehe. 12 Kutoka 25 na 27.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 25 na wa 27. Tasoma. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyowaahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huo. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapouliza nini maana yake utumishi huu wenu, ndipo mtakapowaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipata juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowagawa wa Misri, akaziokota nyumba zetu, akaziokota nyumba zetu. Mstari wa 28. Basi wana wa Israeli wakaenda Na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyoamuru Musa na Haruni.
Amen, inatosha hapo. Sababu ya pili kwa nini tunafanya maadhimisho? Mungu aliwaagiza Israeli, sherehe hizi msiziache na vizazi vyenu vyote milele. Kwa nini tunaazimisha Pasaka? Hebu mtoto mmoja aje hapo kwa Pastor Mtweve amuulize, hivi kwa nini tunaazimisha miaka 85? Mtoto mmoja aje hapa. Njoo. Muulize Pastor Mtweve. Mpeni mic amuulize Pastor Mtweve. Mpeni mic amuulize Pastor Mtweve.
Yes.
Muulize swali.
Kwa nini tunaadhimisha miaka 85?
Tunaadhimisha miaka 85, tunakumbuka kanisa letu lilivyoanza mwaka 1939 hadi sasa 2024. Ni Mungu aliyetufikisha hapa, sio kwa uwezo wetu, ila ni Mungu. Na kanisa limepita katika michakato mingi hadi kufika hapa. Kwa sisi wenyewe ni wadau wa hili kanisa. Ndio maana tunamtukuza Mungu, tunamshangilia Mungu siku ya leo.
Asante sana. Makofi kwa pastor. Makofi kwa muuliza swali. Lengo aliwaambia mwazimishe Pasaka. Yanapofanyika maadhimisho, lazima uwashirikishe watoto wako, uwashirikishe watu wengine. Mungu aliamua kuweka sherehe hizi kama darasa. Hebu mwambie jirani yako darasa. Sema darasa la kuwaunganisha watu na Mungu. Watoto wako nyumbani kwako mnapoenda Christmas, usiende nao tu. Hakikisha umekaa nao, umewaambia hii. Bibi Loisi akaokoka, akashandalize, akatembea na Mungu, akamzaa binti yake Eunice. Eunice automatic ile imani akairithi. Bwana asifiwe. Akairithi. Eunice akatembea na Mungu, ile imani akazaa mwana Timotheo. Timotheo akaifanyaje? Akairithi. Ndio maana maandiko yanasema utaokoka wewe na nyumba yako. Uzao wetu kurisi imani zetu ni automatic. Bwana asifiwe. Vikichelewa unamkumbusha Bwana, unamwambia hii ni ahadi, huu ni urithi, ni mimi na nyumba yangu. Sio watoto wako tu, wale walioko ndani ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Na tusipofanya hivyo, lilitokea tatizo wakati wa Joshua. Kuna kizazi hakikurisishwa Mungu kwenye Joshua. Kizazi kilipotea, kizazi kiliharibika. Waamuzi 2:10. Mungu hataki jambo hili litokee tena. Hataki kwenye familia zetu litokee tena. Anataka tuzitumie sherehe na maadhimisho haya kumrithisha Mungu wetu kwa familia zetu, kwa watu wasiomjua Mungu. Tumefanya maandamano leo. Maandamano yale sio kupoteza muda. Tunatembea mtaa kwa mtaa, tungepata muda tungetembea Kongowe yote. Lengo letu ni kumwinua Mungu. Watu watajiuliza, hawa wanaandamana kwa kitu gani? Wakituuliza maswali hayo tunaambiwa ni kweli tunaandamana, yuko Mungu tunayemwazimisha na wewe anakuhusu. Bwana asifiwe. Tunapotembea hivi sio tunapoteza muda, tunamwazimisha yeye, tunatangaza habari zake yeye, ya kwamba watu waulize maswali, hawa watu vipi? Si mmeona watu wamesimama? Si mmeona watu wanashangaa? Hicho ndicho kilichokusudiwa kwenye maandamano haya. Watu wasimame, watu washangae, watu waulize maswali, watu waalikwe kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Ndiyo. Waamuzi 2:10.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10. Tena watu wote wa kizazi hicho Nao walikusanywa waende kwa baba zao.
Wazazi waliokuwa wanamjua Mungu, leo tunasherehekea miaka 85 kwa sababu walikuwa waaminifu. Wazazi waliopita, waliokaa na huyu Mungu, wakarithisha Mungu, wakarithisha Mungu mpaka sisi tumekutana naye. Bwana asifiwe. Lakini kizazi hiki, hem, soma hayo maandiko.
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Kizazi kilipotea. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mwingine atasema, saa maandamano ndo nini? Kwani ina maana gani? Nimekupa maana yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumtangaza nani? Tangaza jina la Bwana. Utaona watu wako kwenye daladala wanachungulia, wanaangalia mabango, wanaangalia watu wamevaa sare, wanaangalia kusanyiko, wanasikiliza nyimbo, wataulizana kwenye gari, nini ile? Hicho ndio lengo la hayo maandamano. Bwana asifiwe. Ili kesho ukikutana naye atasema niliwakuta pale mmekusanyika, mmekaa kundi, ilikuwa nini? Unasema hapa ndipo nilipokuwa napatafuta. Hapa ndipo Bwana alipotaka nipafikie. Bwana asifiwe. Utakapokutana na mtu anakuuliza kuhusu habari za leo, hivi ilikuwa nini na mabango mara hivi na hivi, mwambie Mungu haleluya. Huu ndio wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Wa kumtangaza Yehova. Amen. Mlengwa ni Mungu. Lengo la haya yote ni darasa. Sema darasa. Tunatembea kule ili liwe nini? Darasa. Tumekufungulia mlango wa kushuhudia watu. Una jirani yako alikuona unapita pale, atakuuliza, umefunguliwa mlango wa kushuhudia. Sasa sio uende unashangaa shangaa tu, hilo ni lango. Na nimeambiwa hapa kwenye Forest Day maandamano yatatokea mbali, yaanze mbali. Tupite watu wakae barabarani waulizane kuna nini? Haleluya. Ni darasa. Hebu sema ni darasa kwa wasiomjua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini la tatu, wakati wa sherehe hizi na maadhimisho haya ni wakati wa kumshukuru Mungu. Lazima sherehe na maadhimisho ziambatane na shukrani kwa Mungu. Lazima. Anasema yeye aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Halafu sasa kuna maeneo mawili matatu nipite hapa. Hapa pa shukrani ndio panabeba msingi wa maadhimisho, shukrani. Kuna shukrani za maneno, sema za maneno. Asante Mungu kwa miaka 80 na ngapi? 85. Bwana asifiwe. Soma tena lile andiko la Warumi 8. Tuangalie kitu kingine tena pale. Warumi 14:6. Tuangalie kitu kingine tena pale. Warumi 14:6.
Warumi sura ya 14 mstari wa 6.
Ehe.
Yeye aadhimishaye siku,
Aha.
tarudia,
Aha.
Warumi 14 mstari wa 6.
Aha.
Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana,
Aha. Mlengwa ni Bwana. Mlengwa ni Ehe. Endelea.
naye alaye hula kwa Bwana.
Aha, kumbe kuna maadhimisho yanaambatana na madikodiko. Sema madikodiko. Sasa wengine hata madikodiko hawayajui. Basi ubwabwa. Wengine ubwabwa nao ni issue. Nyi watu wa ugali nini? Bwana asifiwe.
Anasema aazimishaye siku huiazimisha kwa Bwana. Anayefanya sherehe anaifanya kwa Bwana. Na yeye alaye, manake kuna sherehe zinaambatana na makulaji. Haleluya. Haleluya. Ubweche. Baada hapo ubweche. Kwa hiyo kuna kumwazimisha Bwana na sherehe ya makulaji. Kwa hiyo sherehe na makulaji ruksa mbele za Bwana. Yeye alaye hula mbele za Bwana, na kula mbele za Bwana sio jambo geni. Ngoja nikuonyeshe wana wa Israeli walikaaga tena kwa Bwana mwenyewe kabisa, wakila mbele zake. Yaani kula mbele za Bwana imekaa poa. Bwana asifiwe. Mkialikwa kwenye sherehe, chakula cha sherehe ni kitamu kuliko cha nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kina watu wengi. Hem, sema kina watu wengi. Yaani chakula peke yako hakiko sawa. Mtu umekaa tu peke yako kuchu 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 kuchu, haiko sawa. Chakula kinanoga tena, na ile ya kijijini kwetu ilikuwa imekaa vizuri zaidi, maana ile mlikuwa mnapakuliwa kwenye sinia moja na chombo cha mboga kimoja, afu mpo kama 12 hivi. Hiyo mikono yote inafanyaje? Inaenda kwenye chombo kimoja, afu na kwenye chombo cha mboga kimoja. Spidi yako. Wale wengine wazembe wazembe, jamani msiende spidi mwenzenu atapatia unani hapa hapa. Uzoefu hapa hapa. Asiposhiba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akili zitakaa sawa. Atajua cha kufanya.